Why?
Ameacha madam, sijui dada, sijui nini, sasa hivi anaenda na wai. Na ukishaona tu kuna wai, kuna namna fulani hivi mambo hayako sawa.
Haya bwana. Mo, mambo vipi bwana?
Fresh kabisa bro.
Kwa mara nyingine tena harakati zinaendelea. Ulituambia bwana mzee ana support kazi zako, unajua mambo yanaendelea kuwa mazuri.
Yeah bro, sure.
Yes, umetoa kazi inaitwa Why na imeingia kwenye trending kwa mara ya kwanza.
Ndio. Yeah bro. Ndio.
Hii kwako inakuambia nini? Inasema nini? Inakupa picha gani imu?
Mi kwangu mimi kwanza inanipa picha ya kuona kwamba kitu ambacho nakipambania kinaleta nani matokeo mazuri, kwa sababu sio jambo rahisi kwamba ingekuwa ni jambo rahisi mwanzo ningeweza kuingia training au watu wangeweza kuipenda nyimbo yangu hivyo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ni anakuwa vizuri kimziki na imeleta matokeo mazuri zaidi kwangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwenyewe hata mimi nafurahi, hata watu wangu wa karibu ambao wananisupport pia wanafurahi, hata pia naona ni baraka pia, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa na mwanzo nilikuwa natamani nifanye, lakini ilikuwa matokeo hayapo. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye mziki hivi na wazazi wakakunjua ko ya inaleta matokeo mazuri.
Nakuelewa sana. Ukitazama video, director unamuona ni Fole.
Yeah,
Ni majina mapya kidogo kwenye industry. Zamani ilikuwa ni ngumu, ukitoa chupa lazima utafute director ambaye ana jina ama usafiri kwenda nje ya mipaka ya Tanzania.
ndio.
Nieleze experience yako kufanya kazi na director Fole.
Forex ni director mzuri, anafanya kazi vizuri. Mimi niliona project zake, nikapenda kufanya naye kazi. Nikapenda kufanya naye kazi, nikamDM, nikamwambia bro bwana, mimi na nyimbo yangu nahitaji nifanye kazi na yeye. Basi akakubali, ikabidi nishirikishe uongozi wangu, wakakubaliana. Kwa hata mimi mwenyewe uongozi wangu sometimes wanapenda kunipa nafasi ya kitu ambacho nakipenda.
Okay.
Kwa baada ya hapo mimi nikaa na chemistry nzuri na director, tukafanya project ya.
Tarehe 21 March mwaka huu tulikuwa na mahojiano hapa na Joh Makini.
Ndio.
Katika swali ambalo Joh Makini aliulizwa ni rappers ambao anawakubali wa wakati huu. Amewataja marappers na jina lako likatokeza kwake, akikutaja kama mtu ambaye anafurahia unachofanya kwa umri wako na nini, na niliona ile ukarespond ukaiweka kwenye Instagram yako.
Ndio. Yeah. Yeah.
Imekuongezea hali kiasi gani? Ulishawahi kuongea na Joh Makini kabla ya hapo ama ilikuwa ni taarifa mpya kwako?
Ile ilikuwa ni taarifa mpya kwangu na imenijenga kiukweli, nashukuru Mungu kwa sababu ni kitu ambacho amekiona alafu akaleta mrejesho. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana amekifanya na imenijenga kuona kwamba talent yangu mimi naifanya kuna malegend, kwa sababu ukizungumzia nani Joh Makini ni faza, unajua kwenye mziki na pia ni faza pia.
Yeah.
Kwa hiyo imenifanya nijisikie vizuri kufanya vitu vizuri zaidi na imenifungulia baadhi ya vitu pia, yani sio kusema kwa sababu kuna watu wameniamini kupitia yeye.
Si ndio?
Yeah.
Mwamba tena. Safi, kuna nini bana?
Platform hajasumbua kwenye video kumpata.
Hajasumbua kwa sababu yule mtanga boy yule hajasumbua. Yeye mwenyewe alifanya kwa moyo mmoja, yeye mwenyewe akataka, akaniambia mimi inabidi nyimbo tuishoot mapema itoke. Kwa mimi nika arrange vizuri, tukakubaliana na uongozi wake, wakaipenda ile project.
Okay.
Ya kina uongozi wake ule Aba Music, Bamba na Pozi, wale wote wakakubaliana na ile project.
Yeah.
Kwa sisi tukaingia location, tukashoot vizuri, nyimbo ikatoka.
Niambie kuhusu hii kazi inaitwa Why, tukaisikilize.
Hii ni nyimbo ni story ya mapenzi, kwa sababu sio kama mimi nimetendwa, hapana. Yaani muda mwingine unaona vitu ambavyo vinatokea.
Yeah.
Mwanzo watu walikuwa wanaona nafanya vitu ambavyo wanaona kama still bado young, unajua?
Yeah.
Kwa lakini katika maisha lazima upitie step, huwezi kurukia tu wakati hujaanza chini. Kwa ndo maana nilikuwa najitahidi sana kupitia baadhi ya kila step ambayo najua kabisa itakuja itanisaidia. Ndio maana watu pia hawakushtuka kuona Mu amefanya kitu hichi. Wanajua Mu sasa hivi ni mtu mzima. Ni mtu mzima kwa anaweza akafanya kitu chochote. Kwa ila sio kwamba ni idea ambayo imenikuta mimi, hapana. Ni kitu ambacho naona kinawakuta watu. Sababu story idea ya Why, platform alinicheka, ananiambia mdogo wangu naomba uje home, kuna kitu nataka tufanye. Ilikuwa beat iko tayari. Kwa mimi nikakuta beat pale ipo, akaniambia collab yetu naomba tufanye humu, tufanye ngoma ya mapenzi. Alafu mimi mwenyewe nilikuwa na wish sana kufanya ngoma ya design hiyo kwa sababu najua italeta ukubwa na itanibadilishia. Itaniweka sehemu fulani najua. Kwa tumekutana wote tuna wazo moja. Kwa mimi nikamwambia basi bro tufanye hivi, akaplay pale, akaanza na chorus ye. Akaanza na chorus zile melody, mimi nikamwambia bro humu humu.
Kaandika mistari mikali na mimi sikurembesha pale.
Yeah.
Kwa tukajikuta tumetoa kitu kizuri chapu, tukakiamua tukitoe.
Basi saba utakwenda kuisikiliza Y Muflo yupo na wa nyumbani kabisa Tanga Boy mwenzake Platform, inasikika kwenye saa ngumu nyeusi ya Planet Bongo.